Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye rehema na Mungu mwenye huruma, ninakuinua, ninakuabudu kipindi hiki cha neno. Naomba mwanzo na mwisho Baba uonekane, uharibu kila mipango ya setani, kwa sababu unastahili. Kila roho inaweza inuka kinyume wakati wa neno, katika jina la Yesu hiyo roho ishindwe. Katika jina la Yesu naomba Baba hiyo roho ishindwe. Mungu mwenye neema na rehema, uonyeshe ukuu wako mwanzo na mwisho wa neno hili. Na pia Baba, naomba unitumie, maana mimi ni chombo. Katika jina la Yesu, Roho wako aliye mtakatifu anijaze na kunitawala. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya 4, mstari wa kwanza mpaka 16 nitasoma. Maandiko inasema, Adam akamchua Hawa mkeo, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abel. Abel alikuwa mchunga kondoo na Kain alikuwa mkulima. Ikawa hatimaye Kain akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtafakari Abel na sadaka yake, bali Kain hakumtafakari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunchamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunchamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, naye inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende uwandani. Ikawa walipowepo uwandani, Kaini akamuinukia Abeli nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli ndugu yako? Akasema, sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kutoka kwako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adabu yangu imeniwa kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi, mashariki mwa Edeni. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kulingana na neno hili linafundisha kuhusu jamii. Hii ni familia ya mtu aliyeitwa Adam and Eve. Hawa wazazi wawili walipata watoto wawili wa kiume. Maandiko yamesema wa kwanza aliitwa nani? Wa kwanza aliitwa nani? Na wa pili Abel. Bwana asifiwe. Na kwa hawa two brothers, hawa wandugu wawili hawakusaliwa waseme wazazi wetu ni watu wameokoka, ni watu wako na mali, tulale na tunywe. Maandiko imesema waliposaliwa, walipokuwa watu wazima, walijipea shughuli ya kufanya kazi. Maandiko imesema hapa mmoja akawa mkulima ambaye anaitwa Kain, wa pili naye Abel Akawa mfuga kondoo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa hawa wawili kila mtu kuna kitu alikuwa anafanya ili aweze kupata riziki na abarikiwe. Na wewe vile umeanza katika uokovu, ningeomba unapoendelea mbele katika uokovu, uwe mtu ambaye unafanya kazi kwa bidii na kujua ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu kwa watu wake. Bwana apewe sifa. Huo unaelewa kule unatoka na kule unaenda ili ubarikiwe. Bwana apewe sifa. Ndio maana maandiko imesema wakajipa shughuli hawa wana wawili wa Adam and Eve. Lakini maandiko imesema walipoendelea mbele, wakati mwingine anafuga walikuwa wandugu wazuri, wakati mwingine anachunga walikuwa wandugu wazuri, mpaka vile ilifika mahali wakaleta ile sadaka mbele za Bwana ili wabarikiwe, ili wabarikiwe. Hapa sasa vita ilianza, maana hapo ndio ilionekana ni nani ana nyota, ni nani ana baraka kushinda mwingine. Bwana apewe sifa. Hapo ndio ilionekana ni nani ambaye Mungu amempenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ilionekana Abeli amependwa, vita ilifanya nini? Ilianza. Kwa sababu maandiko imesema vizuri, wakati Abeli yeye mwenyewe alitoa kutoka kwa kondoo zake wasawa wa kwanza wale walionona, Mungu akafurahi akambariki. Kaini akasema sababu yeye hakubarikiwa, sadaka yake ilikataliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa sababu yeye alikataliwa, alimpangia ndugu yake. Sasa alianza mipango vile atamuondoa duniani. Usike ujumbe hii vizuri. Leo ni Januari tarehe 5, 2025. Kumbuza mwenzako, mwambie leo ni Januari, ni mwanzo wa mwaka. Mwambie mwaka haijaiva. Mwambie huu ujumbe kusaidie mwaka ikiiva iva. Bwana asifiwe. Alipoona yeye achabarikiwa, alianza kumpangia, akamwambia, ndugu yangu, naomba tuende kwa uwanja mbali na nyumbani tucheza kidogo, maana sisi ni brothers. Ambia mwenzako brothers. Brothers. Tajua ujue. Sasa huyu alielewa, ninapotembea na ndugu yangu niko safe. Ni kama vile mtoto anapokuwa na mama yake na baba yake, anajua ako safe, hakuna kitu itamdhuru. Kwa hivyo yeye Abeli akajua, kwa sababu huyu Kaini ni ndugu yangu, tuende tucheze kama vile ameniambia. Kumbe anaenda kuuawa. Ndio maana mnaona siku hizi kwa TV na katika matangazo ya mitandaoni utakuta mwingine aliambiwa tukutane Ngong. Walipokutana Ngong, kichwa ikaenda, hakurudi. Kichwa ilienda. Sababu hakuomba amwambie Bwana, mahali ninaenda Ngong kukutana na rafiki yangu. Kwa maana wewe hujaelewa tabia ya rafiki kama ni mbaya, mwambie Bwana unitangulie, siwezi kujua ni kitu gani iliyo mbele yangu. Siwezi kujua. Siwezi nikaelewa ni mitego gani iko mbele yangu. Kwa hivyo ninaomba unisaidie, unilinde na unitangulie. Yale mabaya yanaweza kuwa mbele, wewe ndio unayajua, uniondolee. Tupigie Yesu makofi. Sasa kwa sababu aliamini ndugu yake, sababu wamezaliwa pamoja, wamekulia pamoja, ni ndugu na ndugu, hakuna maneno, tuendelee mbele. Ndio maana hakurudi. Bwana apewe sifa. Alienda akauawa kwa sababu ya wivu. Kwa hivyo tunasema jealousy kills. Wivu inaua. Bwana apewe sifa. Na si vizuri Mkristo awe na wivu. Si vizuri. Mwenzako akibarikiwa, jihesabu ni kama pia wewe umebarikiwa. Kwa sababu sisi ni mwili mmoja katika Kristo Yesu. Kwa hivyo yeye kwa sababu ya ile imani, kwa sababu ya kule kuamini na kujua ni ndugu, bila kuomba ajue huyu ndugu yangu ni mtu wa aina gani. Bwana apewe sifa. Unajua mimi leo nataka kuomba mjuane. Bwana asifiwe.
Nataka niomba ujue ndugu yako ni nani, dada yako ni nani, ili usije ukachelewa. Maana ukija kujua siku zimeenda, miaka imeenda, utajua baraka yako ilipotelea wapi. Bwana apewe sifa. Wengine ni wazuri kama kila kitu inaenda sawa, uchampita achakupita, muko level moja. Huwa tunapandanga stairs kwa ghorofa zingine na zingine zimewekwa kitu tunaita lift, inakupeleka mbio mbio sababu ghorofa ni mrefu. Kwa hivyo katika hii maisha kuna step, kuna step, na kila step ukienda mbele, kwamba Mungu nisaidie ninapotoka one, nikikanyaga ya pili siwezi kujua mguu inakanyaga wapi, nisaidie. Bwana apewe sifa. Unataka kuniambia kama Abel angejua anaenda kuuawa kweli angeenda? Yeye angejua mapema angeenda, lakini kwa sababu aliamini huyu ni ndugu yangu, hata ni duru, atafanya chochote. Hakujua ya kwamba wakati walipeleka sadaka kanisani, wakati ya yule ilikataliwa, Biblia imesema alikunja uso. Uliza mwenzako, tukibarikiwa hapa utaweza kunja uso? Si umwangalie uso. Tunapima uso sasa leo. Kipimo yote iko kwa wapi? Kwa uso. Muulize vizuri, utakunja? Muulize, ukiniona na nguo mpya utasmile ama utakunja uso? Na usikie mtoto wangu amepita vizuri, unaonaje? Utaleta mchango? Hapa kwa mchango naona iko shida mzee. Bwana asifiwe. Biblia imesema vizuri, wakaendelea mbele vizuri, lakini matunda yalipoanza kuonekana ni ya nani mazuri, vita ilianza. Vita hapo ndiyo ilia na akaghadhabika. Mungu akamwambia inapaswa usinde hiyo dhambi isikusinde. Lakini yeye kwa sababu ile kinyongo na ile wivu akuomba, ile roho ya wivu ikamshinda mpaka akaua ndugu yake. Kwa hivyo akapata laana, na hii laana aliyepata ni laana ya damu. Wengi leo nikiangalia katika roho hivi, kwako na hiyo laana ya damu. Bwana asifiwe. Mtu ako na laana ya damu, usidanganywe na mtu, hawezi barikiwa. Biblia imesema hapa, Mungu akamwambia umelaaniwa kwa sababu ya kumwaga damu ya ndugu yako, umelaaniwa. Kwa hivyo enda utembee sasa na laana hiyo sambo utakapoilima, maana imemeza damu ya ndugu yako, hakuna mazao tena. Na hapo yeye alikuwa mkulima. Unajua kila mtu ana laini yake, kila mtu ana baraka yake, kila mtu ana kipawa chake. Mwimbaji ni mwimbaji, mhubiri ni mhubiri, nabii ni nabii, mwalimu ni mwalimu. Mungu akikupenda naweza kukupa hata tano ama mbili, itategemea umejiweka kwake namna gani. Kwa hivyo yeye wakati aliona ndugu yake amebarikiwa akufurahi, akufurahi. Wakati aliona zile baraka akufurahi. Kuna ndugu mmoja alitumiwa pesa na ndugu yake ambaye anaishi Amerika amjengee nyumba. Akajenga ovyo ovyo, sababu anasema aka my brother ananiringia sababu ako majuu, nitamuonyesha kwa hii mjengo. Akajenga ovyo ovyo. Mahali ile gechi ya maana inafaa iwekwe nyumba isingine, anaweka gechi ya chini, pesa ingine kwa mfuko. Kwa sababu nyumba sio yake, anajenga vile anataka. Anaambia mafundi hapa jenga kiasi. Wa mafundi hawaelewi, akimwambia hapa hii nyumba ndio iko stable, inataka chuma kiasi fulani. Anawaambia pesa itosi, tutaleta geji ya chini, sababu si nyumba yake. Penda mwenzako, penda mwenzako kama vile wewe unavyojipenda. Basi akachenga chenga ile nyumba ovyo ovyo sababu ya wivu, maana sio yake. Hii nyumba ilipoisha vizuri, ikafanyiwa finishing. Unajua kwa uchui ndani ilijengwa na nini? Na ndio maana Abel hakujua ndani ya roho ya Kain inampangia nini. Bwana apewe sifa. Ile nyumba ilipoisha, ndugu yake akamwambia nyumba imeisha, sasa nakuja Kenya na mimi niingie kwa hiyo nyumba tufanye sherehe. Alipokuja hapa akaenda akapata kweli nyumba inapendeza, ni mzuri. Hata yeye hakujua ndani iliwekwa material gani, hakujua. Hata na nyumba ni smart.
Lakini ndani imeharibika. Bwana asifiwe. Yeye akakaakaa, wakati ambaye amemaliza siku zake anataka kurudi ng'ambo, akamuita akamwambia, ndugu yangu, naona ile nyumba yako ni mzee. Sasa kwa sababu mimi naenda mahali kuna dola, mahali kuna pesa, hiyo nyumba tumeongea na baba yangu ni yako. Mimi nitakuja kujengewa pale. Hii ingine ulichenga ni yako. Utafanya nini kama ni wewe? Uliharibu ukijua hii ni ya my brother, sio yangu, inaharibu. Ukilala hapa kwa hiyo nyumba na uliharibu, utakuwa unalia machozi peke yako usiku, hakuna kulala mpaka uite pastor akuwekelee mkono. Bwana apewe sifa. Yale mema unataka utendewe, na we pia tendea wengine, na hiyo ndiyo torati ya manabii, Mathayo 7:12. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye akaambiwa sasa umelaaniwa. Mungu akamwambia nenda na laana ya damu na laana ya samba, hata ulime hakuna mazao tena. Sasa hebu nikuuliza, wewe uliyeokoka, wewe uliyesema Bwana, kuanzia leo nimeamua kukufuata, utembee na mtu wa laana, utembee na mtu wa damu hii, what will happen? Wewe umeokoka, wewe umejitakasa, umeombewa, au utembei na laana, halafu upatana na rafiki, pengine kaliua mtu, pengine alipigana na baba yake akamutoa damu. Baba akasema, mahali unaenda kijana kama umenipiga, mahali unaenda msichana kama umenipiga, ukataliwe. Na wewe hata uombe umwambie Bwana nitangulie. Unajua tu mimi nitaomba Sunday, sini akiomba na mimi nitaomba. Tukimaliza tena tuonane. Sasa mwenzako unafanyanga hivyo? Mwambie kama unafanya hivyo watakushinda. Hii maombi ya leo tunaita pack up. Ndio na wewe uende uongeze ongeze wiki hizi. Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema wakati sasa yeye mwenyewe amejua Kain, hii laana ni kubwa. Mwenyewe akasema sasa hii ni mzigo hata ichukuliki. Na watu wakiniona wataniu. Unaona yeye ameogopa kuuawa, lakini pande nyingine ameua. Hilo ya kuwa kama hujui iko hata kwa hii madhabahu. Kwa makanisa namaanisha hivyo, iko. Kwa kijiji iko, kwa biashara iko, kwa shule iko, kwa maofisi imejaa. Ni wewe ujue vile utatembea na Mungu, ni wewe ujue vile utaomba ili usinde hiyo roho. Bwana apewe sifa. Miaka ya zamani, zamani kabisa, tukiwa pale chini kwa reli, tumeomba tumemaliza. Ilikuwa miaka ya around 98 97, tukiwa pale sasa. Bwana asifiwe. Nikasema nimechoka, tununue soda tukunywe. Saa ingine ukiona watu wafungi macho kama maombi inaendelea, usiwalaumu, wameyapitia. Soda ilipokuja, mimi nikasema nataka nikunywe Coke. Naye mwingine alikuwa anakaa karibu na mimi akasema nataka naye Coke baridi. Usike hiyo neno vizuri. Bwana asifiwe. Sikaja zote na mimi nikaomba nikasema tukunywe sasa katika jina. Tukikunywa kunywa, kuna mtu alinipigia simu, maana ibada ilikuwa imeisha, wapendwa wameenda, tulikuwa tunaongea na wachache kidogo. Sasa ile yangu ya Coke, ile yangu ya Coke na ule ya jirani, nasema jirani, si mnaelewa? Na ile ya jirani pia ni Coke, na sote tunakunywa. Sijui nilipogeuka kuchukua simu, alifikiria macho yangu yote imeenda, roho yote imeenda. Mara moja akaweka kitu na akageuza pande hii. Tulipomaliza sasa, nilipomaliza kuongea na simu, kurudi pande hii, ananiambia, "Askofu, mbona yani ukunywe hii soda si itapoa?" Nikamuuliza, kwani ilikuwa moto? Bwana asifiwe. Nikamwambia siwezi kunywa maana hii sio ile yangu. Bwana asifiwe.
Nikamwambia mimi nikiangalia hivi, hata nigeuke hivi, kuna macho mengine huko wewe huwezi ukaelewa. Kwa hivyo hii vile naiangalia sio ile nilikuwa nakunywa. Imegeuzwa, sijui nani amegeuza. Nikamwambia sasa mambo ya soda kufikia hapo, kunywa yote mbili. Imagine yako kunywa hiyo. Kwa hivyo unaonaje? Hakukunywa kabisa. Alisema mbili itakuwa mingi itachaa kwa tumbo. Nikamwambia basi wacha hii yako. Sawa, mimi ni askofu, mafuta yangu ni mingi na imeiva. Kunywa hii. Alikataa. Si ujijazie hapa. Kama mti mbichi unaweza tendewa hivyo, na wewe unaona umekauka, watakufikisha wapi? Si mnanielewa? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inafaa mwaka huu Mungu akusaidie ujue kama mwaka jana hukufaulu, mulikuwa mnatembea na nani? Mulikuwa industrial mkitafuta kazi na nani? Mulikuwa kwa ofisi town na nani? Ubadilishe mwaka huu. Wa laana si wa baraka. Kila mtu ako na laana yake. Yule ataifunja, ukitembea na yeye na wewe umefunja yako, hakuna mafanikio. Hiyo tuambiane ukweli. Maandiko yamesema akaambiwa umelaaniwa. Sasa kuna wengine anatusi mama yake. Kuna wengine anapiga mama yake. Kuna wengine anapigana hata na walimu shule. Mwalimu mahali amefika wewe hujafika. Bwana apewe sifa. Yaani mwalimu akinena neno anaona ni kawaida, anamwambia wewe hata hiyo masomo utasoma na itakusaidia. Naomba utafakari wewe uliokoka kabla sijafika kelele ya maombi, ili uone mpaka mahali umefika unatembea na laana gani, na laana gani ambayo imekufanya umekwama. Umekwama katika njia. Mwingine alikuja pale kwa maombi akaniambia, niombee biashara yangu imekwama. Nikamwambia hiyo hata nikiombea itakwama zaidi. Sababu hata hiyo biashara, ile pesa uliyowekea capital ni ya wizi. Mahali uliandikwa ufanya biashara kama hiyo, uliibia mwenyewe. Kakuja kuweka yako. Itasimamaje? Maana kule nyuma hukutengeneza jina. Na hapa sasa unatafuta Mungu aibariki, na kule nyuma ulitafuta Shetani. Itaingianaje? Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo nikamwambia aende atubu mwenyewe. Ndio mimi nimuombee msamaha. Na kwa hiyo njia Mungu atamkumbuka. Bwana apewe sifa. Mtu mtakatifu ni Mungu anamlinda. Ndio maana maandiko imesema wakati aliguswa Abeli, kwa sababu ni mtu alikuwa straight mbele za Bwana, mara moja Mungu aliongea. Dakika moja Mungu aliongea. Kwa hivyo kuna wengine hata wanamaliza mwaka Mungu aongei, mbili Mungu aongei, tatu Mungu aongei, kwa maana hawajaamua. Ataongea lini? Bwana apewe sifa. Mungu ataongea lini? Anangojea uamue, na uamuzi ni wa busara. Na Mungu anataka ubadilishe tabia na umwambie Bwana, mwaka huu nimeamua kutembea na wewe kama vile Abeli alitembea akichua hizi kondoo, ni Mungu amefanya nifuge. Kuna wengine wanafuga zinakufa. Kwa hivyo nikienda kukutolea sitatoa kale kamekonda, nitakutolea kanono ili nibarikiwe. Nitatoa bila kunungunika ili nibarikiwe. Kwa hivyo akafanya pande yake yeye, akabarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usione umepata kazi ufikirie watu wote wanakufurahia. Bwana asifiwe. Kuna vita ingine hutaweza. Kuna vita zingine sio za maombi. Bwana asifiwe. Kuna vita zingine sio za maombi. Ni vita zinataka matoleo. Mahali ambao umefuna, mwambie Bwana, hii ni ya kwako, nimekuletea ili nitembee na wewe. Ndio maana wakati aliguswa, Mungu aliongea akasema, nani anagusa Abeli? Bwana apewe sifa. Maana Abeli huyu alikata kauli akasema, mimi na Mungu hatuachani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wakati aliguswa, Mungu aliongea. Kuna wengine hata waguswe mara 10 na Saitani, hata waguswe 30 times, Mungu aongei.
Maana akiangalia anaona wako na kibande na kasehemu na nani na huyu Ibilisi. Alipookoka kuna kitu aliwacha, maana hapendi kuonywa. Anapoonywa anasema anakuwa mkaidi kama Kaini. Nasema mimi hata mtu hawezi kunitisa. Ndio mnaona sisi wachungaji tunabariki ndoa. Kwa nini tunabariki ndoa? Kwa nini? Kama we ni mzee ama ni kijana, umeoa msichana ako na kitambulisho, ako na meno yote 32 haichang'oka, amukusaliwa na yeye, ujui ako na laana gani? Lakini sasa mmejiunga. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 inasema sasa mmekuja mmekuwa kitu kimoja. Lakini mliombewa ni nani? Mliombewa na nani? Ndio sasa ule laana ya kwao, mnanielewa, ivunjike. Kwa maana utakuta yule mwingine amekuja, jina lile aliitwa ule msichana, jina lile mwenye alikuwa nalo, mwenye kama ni anti ama ni cousin, aliolewa mara 10. Hata alipokufa wajua alizikwa wapi. Na wewe unatembea na hiyo jina na hukufunja ile laana. Bwana apewe sifa. Hapa kwako utabarikiwa saa ngapi? Wengine walilaaniwa na wazazi kwa sababu waliwakosea. Wakaambiwa hata uende mjini ulaaniwe, hata upande ndege uende ng'ambo ulaaniwe. Sasa ni rafiki yako, alafu kila kitu unamwambia kesho, my dear, saa 2 in the morning nitaenda interview Westland. Kabla ufike hata Cabanas umeanguka interview, sababu umetamka neno la baraka kwa mtu wa laana. Mwaka huu badilika nani? Jaribu kujua niko na nani, maana maandiko yanasema walio wangu sitawaacha wahangaike, sitawatupa, nitawashika mkono, nitatembea na wao, nitawainua, nitawabariki. Hawatakuwa mkia, watakuwa kichwa. Lakini kwa nini? Kwa nini hata leo wewe bado ni mkia? Na miaka imeenda katika uokovu, kwa nini bado ni mkia? Tujiulize swali, maana maandiko iko very clear kutoka mwanzo mpaka mwisho. Abrahamu aliitwa akaitika. Petero wakiwa katika uvuvi, Yesu akaitana katika Agano Jipya, wakaitika, wakawacha nyavu chini, wakawacha hata baba yao nyuma, wakasema tumeitwa na Yesu na tunaenda mbele. Wewe unaitwa bado umekatalia usharati, bado umekatalia uchawi, bado umekatalia uganga, bado umekatalia fitina. Na mwingine akibarikiwa unasema huyu na alikuja juzi, umebarikiwa mpaka nasikia ameandikwa permanent na alikuja juzi. Kwa hivyo aliwekelewa mkono tofauti ni tu, na aliamini na ameosa mavazi yake ya roho na amemwogopa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tafakari mambo hayo vizuri, utafakari sana. Hata kuna mwingine atakufuata siku hizi, mtoto wako anasoma wapi? Utafikiria hata yeye anataka hiyo shule. Oh, ni mahali fulani. Mnalipaje? Fee mnalipa namna gani? Unamueleza. Siku ile utaenda huko, hata mimi tuende feast, nione hiyo shule. Hata kama ana mtoto wa kupeleka atakwambia niko na mtoto wa my cousin. Ikinipendeza alikuwa anaulizia na kumbe ni uongo. Na we mnafuatana naye mpaka mnafika hiyo shule. Leo akifika huko akiona vile yuko anakunja uso. Mnanielewa? Anakunja nini? Unamuuliza unaonaje shule, nakuambia twende tu, hata nimesikia hapa, nimesikia ni kama kuna njaa, iko hoteli tukule. Si ati njaa amesikia, ni kustuka, ni kukunja uso. Alafu akitoka hapo anaacha karama ama roho, bad spirit. Tasikia mtoto anakuambia sitaki hiyo shule, ama anaanza kufurugana na walimu, kwa maana roho mbaya imeingia. Bwana apewe sifa. Kwa maana roho mbaya imeingia, kwa maana yule mtu wa laana. Bwana apewe sifa. Tuko na laana ya ukoo, inaweza tokea kwa baba, inaweza tokea kwa mama, na wengine hata mnaijua vizuri. Bwana apewe sifa. Kuna ndugu alikuja nimwombee huko kwa boma yao, wote ni wagonjwa. Mwingine amefura mguu saizi, mwingine tumbo inasumbua, mwingine kichwa inasumbua, Mwingine kansa imeingia. Nikamwambia ile kitu inawakula nyinyi na itawakula. Niyo samba mlinyang'anya ango yenu. Wewe umekuwa mtu mzima, hakuna maombi nitaomba, Mungu akusaidie, naenda mrekebishe mambo huko. Ndio ukuje utafute maombi na utabarikiwa. Bwana asifiwe. Maana yule mliye mnyang'anya bwana yake alikufa. Yule mjana amelia, Mungu amesikia. Mtakufa. Rekebisha mapema. Naye nikampenda. Alienda mbio mbio nyumbani akamwambia, "Hey, nimeenda nimekuta nabii. Amenitabiri. Hii matatizo iko hapa sababu ya hii samba. Ita wenyewe muwape. Tukae na amani." Vile walipeana ile samba hata kabla kufika niombe maombi. Mguu vile ile uvimbe imeisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Maana sasa yule mjane aliyekuwa analia machozi ya uchungu sasa aligeuza akalia machozi ya furaha. Haleluya. Mumeelewa? Kwa hivyo hii kitu inaitwa laana sio mchezo. Sio mchezo. Bwana apewe sifa. Uiangalie vizuri. Wengine utakuta wameokoka hata ametoa mimba 10 ya achali. Hiyo ni laana. Na hiyo ni laana ya damu. Huwezi barikiwa. Mpaka uende mbele za Bwana umwambie Bwana, nimekuja. Mimi ni fulani. Niliua bila kuenda shortcut. Niliua. Lakini leo nimekuja na sadaka ya hatia na ya kuteketeza. Naomba msamaha. Ndio ubarikiwe. Umenielewa? Bwana inuliwe. Hizi laana hata uokoke 50 years, 50 years bila kugundua hii siri, ufunje hii kitu na useme sasa hii lazima niisimamishe hii laana katika jina la Yesu. Hata wengine wanajua tu kwao wako na watu wa kuua, ni kujinyonga kwa sababu walinyonga mtu. Sasa hiyo kitu inawafuata. Nilikwambia siku nyingine hapa kwamba nilihubiri mahali kule sehemu za Nyangoso karibu na Maasai, wala mnajua huko. Nilipohubiri nikasikia Roho akiniambia, unaona huyo amevaa suti hapo ni mchungaji lakini ni mwizi wa ng'ombe. Na nikahubiri moto ikasika. Mwizi wa ng'ombe yuko hapa na yeye ni pastor. Hii ni hatari. Bwana asifiwe. Nilipoomba na kuhubiri ule ujumbe wa Mungu ukamugusa mpaka akaanza kulia. Unajua wengine walifikiri amechazwa na roho. Hawataelewa. Si machozi yote ni ya roho. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe akajuta kabisa. Na baadaye akaja, nilipomaliza kuhubiri akaniambia, Askofu, hiyo ujumbe wa leo ilikuwa ni yangu. Nifanye nini? Akapiga magoti. Nikamshika mkono nikamuinua. Nikamwambia sasa unajua wewe ni overseer. Una control hizi kanisa zote ziko hapa sita. Na nikikuombea uokovu leo, hizo kanisa zitaisha. Wataona wewe hata wewe kumbe hujaokoka. Mnanielewa? Kwa hivyo hekima ya Mungu, hata kama mtu ni mwenye dhambi, muonye kando pole pole. Akikataa, sasa simama, sema fulani na fulani. Mmenielewa? Lakini kwanza muonye kwa hekima pole pole mkiwa wawili. Bwana apewe sifa. Hiyo vita ndio isimame. Kazi tunafanya iko na mwenyewe. Malipo ni baadaye. Bwana apewe sifa. Nilimpenda maana yeye mwenyewe alifuatilia. Tulipomaliza akaniambia, baba, nifanye nini? Maana hizo ng'ombe niliiba siko nyumbani na ni tatu. Mwenyewe anatafuta na siko nyumbani na yeye ako kanisani. Ng'ombe tatu ya wizi iko nyumbani na yeye ako wapi? Kanisani. Nasema Bwana asifiwe. Tana nena na roho. Sasa tano najua kana nena. Bwana asifiwe. Alifuatilia na ndio ujue pepo ni pepo, laana ni laana. Na ndio naona mtu ako na pepo ya usharati hata olewe na harusi. Hata isikanisiwe wapi? Sikuna hii lori mrefu mnaita ni lori ya inaitwa nini? Hata abebwe na hiyo, taweza fanya tena usharati hiyo usiku. Sababu ni bad spirit. Ni laana haijaondolewa. Kwa hivyo hata akivaa hiyo nguo nyeupe, roho ni chafu.
Bwana asifiwe. Ulize mwenzako unaonaje? Muulize tena. Muulize vile uko kanisani hivi. Laana yako unaielewa? Ama we hauna? Hataki kukujibu. Bwana apewe sifa. Mtu mwenye ako na hiyo pepo ya kuua, ya kumwaga damu, hata kama ni mchungaji, anaweza ua hata mchungaji. Maana ni roho, ni laana, na hakukubali kuiondoa. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine niliona alipiga baba yake kule nyumbani miaka ya zamani, mpaka leo ameparara tu. Nilijaribu kumkumbusha nikamuuliza, mimi najua historia yako. Siku ile mlipigana, mkapiga baba yenu. Nakumbuka vizuri alitoa sati akafanya hivi. Akasema mahali mnaenda ndoa haiwezi kusimama. Mahali mnaenda mtakuwa mnaona pesa kwa umbali kwa neighbors, lakini kwenu hakuna maendeleo na hakuna chochote. Si urudi mapema uombe msamaha, hii kitu ikuondokee. Nasema wacha nitajipanga. Mpaka leo anajipanga. Amezeeka hata yeye. Na nilimuadvise enda mapema kabla mzee hajaondoka, akuachie baraka. Hakusikia. Bwana apewe sifa. Mambo mengine si maombi inahitaji, ni matendo. Bwana apewe sifa. Wewe sienda ufuruge watu huko na kule na kule, alafu urudi useme Bwana asifiwe, Mungu nibariki, alafu unainua mikono. Utachelewa. Kuinua ubarikiwe, utagongwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri uangalie, usione kama umefika. Bwana apewe sifa. Mwingine alisomeshwa Amerika akawa nasi. Kumbe huyu msichana, huyu kijana amemdanganya yeye acha oa. Msichana akawa kamsomesha, akaamua wanakaa. Yeye hakujua mapema. Walipomaliza hivi, kumbe kijana bibi yake ako hapa Kenya na watoto wawili. Kaita bibi yake, kamwambia pole sana, sasa mimi naanza maisha ingine. Hebu niambie atabarikiwa? Yule dada atalia machozi na aseme yule alinidanganya nikaweka pesa zangu na akasema tunakaa. Kumbe alikuwa ameoa huko Kenya. Omba vizuri, kiambasi ya ibilisi iondolewe ndio ujue mko na nani. Bwana asifiwe. Wakati alikuja Kenya kuniona pale kwa maombi, nilimwambia sasa hii mambo ilikupata, wacha nikuombee Mungu. Mungu ndiye atakulipa. Wewe ulifanya pande yako kiroho safi ukamali, lakini Mungu atakulipa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hizi laana zinatesa watu. Bwana apewe sifa. Hata uchawi ni laana, maana ni kitu ina move from one generation to another. Hata wizi, mtu mwenye ako na laana ya wizi, hata akikuibia simu utajua, itaenda anaanza kuambia wewe, ukiniangalia vile niko smart hivi, unaniharibia jina, yaani naweza kuiba simu. Hiyo ni roho ile ya laana inamuongoza kutenda maovu. Haitaki mazungumzo, inataka maombi na vitendo, ifunjwe katika jina la Yesu ili watu wasonge mbele. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Otherwise isipoombewa itoke, itasumbua kanisa, itasumbua jamii, hata itasumbua nchi. Kwa hivyo kama kanisa, hiyo ndio kazi yetu. Tuangalie ni laana gani inasumbua, mapema mapema ifunjwe katika jina la Yesu. Haleluya. Kama wewe ni mzazi na unajua kuna mtoto ulinenea maneno, na kweli ukipima unaona huyu mtoto njia zake asiendi sawa. Asiendi sawa. Mnisikie vizuri. Asiendi sawa. Rekebisha. Muite mwambie nakupenda lakini ulinikosea, sasa tuache hiyo maneno ya sama ndio mufungue. Usinena nene maneno. Mzazi akinena neno inasika mtoto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuombe hizo laana siondoke. Na wewe yenye unaielewa, omba msamaha na mwambie Bwana, leo ujumbe huo ni wangu na mimi ninaomba unisaidie. Wengine utakuta wamezaliwa pamoja, walipokatiwa samba na baba yao ama na ango zao, pengine baba hakukua, hawakutoseka, wakapigana na ni brothers, wakamwaga damu. Kwa hiyo njia wametengeneza laana na hawajawahi kutubu, wanaona wako sawa, wanaendelea mbele, wanaendelea mbele. Bwana apewe sifa.
Kuna kijana niliombea kwa maombi na akalia akaniambia yeye alikuja na mama, mnaelewa? Alipokuja na mama sasa baba anamuongelea vibaya. Akalia machozi akaniambia sasa mimi ni mtoto niko na makosa gani? Nikamwambia ukija hapa kwangu sasa usilie tena maana hiyo kilio umelia imetosha na Mungu amesikia. Wacha nikuombee Mungu akufungulie njia ingine. Ukimkuta leo utaamini. Bwana apewe sifa. Alienda akafanikiwa kushinda kwa wale wa yule mzee aliyeongea vibaya. Sasa wao ndio wanamuosea gari. Ni mdosi. Waliokataliwa Mungu anataka kuwakaribisha nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usilie ukiona mtoto wako amekataliwa. Mimi nitaomba hapa leo katika jina la Yesu ili apate kibali na apate kuendelea mbele. Waliyekataliwa Mungu anawatafuta. Bwana asifiwe. Walihesabiwa kwamba wao sio kitu, mwaka huu watakuwa kitu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hata kama umenenewa nini, so long as unajua njia zako, wewe mtegemee Mungu. Na mimi niombe, nimetumwa hapa, na mimi niombe Mungu akufungulie milango, milango ya neema, milango ya baraka, milango ya mafanikio, milango ya kuinuliwa, ili mahali utaenda hata wewe utasema mahali nimefika ni Bwana amenifikisha hapa na amenipepa vizuri. Bwana apewe sifa. Usiogope wale wa kukunenea maneno. Wewe angalia uko na uhusiano gani na Mungu. Hiyo peke yake enough. Hiyo inatosha. Na ndio maana yeye Abeli hakuwa na maneno, kwa sababu alijua ako right kwa upande wa Mungu. Mahali umekosea, mahali unatembea na hizo laana, mwambie Bwana, nimejua kuna laana. Wengine hata wametusi wachungaji. Nasema wewe ushindwe, mchungaji ashindwe, aliyekuwekea mpaka mkono. Sasa ukipata nafasi ya mafanikio, nasema huyo mchungaji na ashindwe. Kuna kijana hapa naombeanga sana, sijui shetani alimpelekanga wapi. Kama mnamjua, kuna kijana Mjaluo alikuwa anaitwa Ken. Huyo kijana alikuwa mtu mzuri. Na unajua shetani anatakanga watu kama hao awapeleke kona kona. Alikuwa anapita pale tukiishi kwa hiki kijiji zamani. Naambia mama, sasa vile nimekuja hivi, hata ile chakula ilibaki, mimi ni kijana wenu, munipe. Bwana tukamlea. Bwana asifiwe. Na alipopata kazi hapa ng'ambo, mnajua wengine hapa, huyo ndiye alipeleka hata akina Jacobo kazi, aliandika watu kama 30 kwa hiyo kampuni. Bwana apewe sifa. Alikuja akaniambia, mimi baba narudisha. Uliza mwenzako anaonaje? Na inua mkono turudishe. Mzee sio unawaona? Hao watarudisha mkono kweli? Kurudisha sio pande yako. Pande hii. Ai. Wamerudisha chini na sijamaliza. Hebu tuseme tutarudisha mkono. Amen. Tupige Yesu makofi. Amen. Huyu sana alinisaidia sana. Alikuwa mtu wa baraka kabisa katika kanisa hili. Maana ukiona mwenye anasika wengine mkono, nawaambia hapa iko kibarua. Wakimsumbua anakuja ananiambia fulani ananisumbua. Ilikuwa kampuni yangu hapa ng'ambo. Ananiambia wengine wameipa nguo, sasa tunafanya nini? Wataniharibia kazi. Na waita na waonya. Sasa na wewe ukipelekwa mahali, linda kazi. Bwana asifiwe. Yule aliyekupeleka pale tena usigeuke uanze kumpiga vita. Utalaaniwa. Hiyo pia ni laana. Hiyo pia ni laana. Aliyekushika mkono mheshimu. Kwa hivyo kuna wengine wangekuwa wachungaji leo, lakini hawawezi kuwa. Kwa sababu gani? Walipigana na wachungaji zamani na hawakurudi huko waombe msamaha. Watafaulu namna gani? Bwana apewe sifa. Nataka wewe uliyeokoka utafakari vizuri leo na uone mimi vile ninatembea, laana niko nayo ni gani? Ni ya mzazi? Ni ya mtu aliyekusomesha ukapiga kona? Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Mnaonaje? Ujumbe ndio hiyo. Ni kitu gani inakula maisha yako?
Na unajua laana inakulanga pole pole, inanga mbio. Laana inanga mbio, ni kama hii nywele, inang'oa kamoja inanyamaza. Unaendelea mwaka inaisha inang'oa kingine. Sasa hakuna siku wewe utafaulu. Ndio maana vita haviishi. Lakini kwa yule ameokoka, amegundua kitu ilifanyika. Nasema kweli pale kulifanyika makosa. Hata kama nimeokoka, lazima niitolee hii, niombe msamaha kwa hii, nifunje hii na niendelee mbele katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Uliza mwenzako, umekumbuka kitu? Muulize tena. Anaitika ama akumbuki? Ameitika? Amekumbuka? Bwana apewe sifa. Roho ya kuua hata leo iko. Ikemee na iende katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mtu wa laana, maandiko imesema hata akilima hawezi funa. In other words, kuna watu leo wako kazini. Mwaka jana imeisha yote. Ukimuuliza vile umefanya kazi mwaka mzima, uko kwa pay slip, ulifanya nini? Ataanza story. Kama ni mzee, bibi alimsumbua, kumbe ni uongo. Nilihisi na madeni, uongo. Kuna kitu lazima ufanye. Mungu wetu ni wa baraka. Mungu wetu ni wa kuinua, na wewe utainuliwa. Na wewe utabarikiwa kama utaangalia vizuri na ufanye jambo katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kama hiyo roho ya wivu inakutawala, uko karibu kuua. Mnanielewa? Kama hiyo roho ya wivu inakutawala, ujue uko karibu kufanya nini? Kuua. Kuna wengine wanaua nyota. Kuna wengine wanaua roho, wanaipinga isifanye kazi. Kuna wengine wanapinga maendeleo, wanaua hiyo. Bwana apewe sifa. Kuna wengine wanaua baraka, vile maandiko imesema yake ya Abeli ilisimwa, lakini Mungu akasema hiyo iwezi zimika. Imetajwa mpaka leo, imetajwa kwa maandiko mpaka leo. Kwa hivyo wale wanapigana na biashara yako hawatakuweza. Wale wanapigana na watoto wako hawatakuweza. Wale wanapigana na ndoa yako hawatakuweza. Wale wanazuia safari ya majuu ya ng'ambo, muulize mwenzako utaenda? Muulize unaenda majuu? Sikuwe muulize vizuri, unaenda? Mwaka hii unaenda? Na umeambia watu? Hapo ndio shida iko. Wewe ngojea usike kila kitu kwa mkono ndio useme sasa naenda. Maandiko imesema wakati walienda mbele ndio roho zilijulikana. Huyu ana roho gani na huyu mwingine ana roho gani? Bwana apewe sifa. Ukitaka kujua hata sister yako, hata brother yako, wacha mtoto wako hata apite mtihani. Ama uende nyumbani ujenge nyumba hii ya kisasa inashinda ya? Ataanza kusema itaanguka lini, iangukie mafundi. Kwa kijenga. Ataitungia wimbo ya kuanguka lakini haitaanguka. Mungu ataisimamisha katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kama uko na laana ya damu inakusumbua, tutaita Mungu leo aiondoe katika jina la Yesu, ili upate nafasi ya mafanikio, ili upate kuinuliwa. Na kama una roho ya kuua, ukiona mwenzako unafikiria atakufa lini, hiyo roho ni mbaya, naye tuiombee ye, ndio mafanikio yacha katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninaomba mwaka huu, Biblia imesema Mungu mwenyewe akamwambia Kaini, kama utashinda hiyo roho utapata kibali. Utapata nini? Kibali, kama utashinda hiyo roho. Lakini kama hutaishinda utapata laana. Kwa hivyo yeye hakushinda ile roho, akapata nini? Laana. Kwa hivyo tutaomba hiyo laana iondoke na wewe upate kibali. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako huu ni mwaka wa connection. Mungu akupe kibali. Nataka muombeane baraka hapa nyinyi kwa nyinyi. Na ukiona mwenzako anasema hivi akikunja uso, mwambie hiyo tumekatazwa. Si ndio? Baraka inaanza na sisi hapa. Mwambie mwenzako uende upate kibali. Kibali kwa ndoa, kibali kwa biashara, kibali kwa kazi, kibali kwa wokovu, kibali ya mafanikio. Naona kama hatuendi sawa sawa.
Iko sita mahali. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu mmoja tajiri katika Biblia alisema, "We Yesu haustahili kuingia kwa nyumba ya tuma neno." Na ndio maana nimewaambia nyinyi wenyewe muombeane baraka. Unajua mnaweza ombeana hivyo na tuseme ibada imeisha tuende nyumbani. Tukiona mbingu imeconnect na sisi. Mumeelewa hiyo? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ana connect na mawazo yetu wakati kila mmoja ameamua kuona ya kwamba yeye ile laana aliingizwa ama aliingia mwenyewe. Ameikataa maana itokane na Mungu. Ya setani iende na setani, akaribisha ya Mungu apate baraka. Bwana asifiwe. Jana nikaongea na mwingine, sitaki niseme ni nani kwa majina, lakini niliongea na mwingine mwanafunzi, nikamuuliza kidogo kidogo, wewe leo mtu akikwambia ukue tajiri mapema, uache shule, hata kama uko form 1 ama form 2 ama form 3, utafanya nini? Akasema ni ukweli. Kuna wengine alipatana nao wakamwambia kuna utajiri wa mapema. Mnaelewa? Ati kuna utajiri wa mapema, lakini mwenye anapeana ni Shetani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiona mtoto wako nyumbani ameanza kujifuta nyuma, mara sitaki shule hii, kumuuliza iko shida gani, mara nataka hii, muulize shuleni siku hizi mnatembea na nani, marafiki zako ni nani? Anza kufuata hiyo maneno, usiichukulie rahisi. Bwana apewe sifa. Ndio kama kuna pepo imeingia ikemewe mapema katika jina la Yesu. Nashukuru kwa maana huyo yeye alishinda hiyo pepo, akasema mimi nataka niende nisome vizuri, nimalize vizuri, nipate mali ya haki, mali ya baraka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujumbe kwa wanafunzi, mnapoenda shuleni, mwingine akwambia hataki kusoma, anataka utajiri wa haraka, mwambie hakuna utajiri wa haraka. Sisi tulifundishwa kanisani, tukahubiriwa kanisani, utajiri mzuri ni kufanya kazi baada ya masomo. Tupige Yesu makofi. Bwana inuliwe. Maana hao walifanya kazi yao, kila mmoja mahali mambo iliharibikia ni mahali baraka za kila mtu zilikuwa zinaenda kutokea. Kwa hivyo na wewe uende ubarikiwe mpaka watu wasangae katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Uende ubarikiwe mpaka watu wasangae katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa baraka. Kitu tunataka tupigane naye leo inaitwa laana. Inaitwa laana. Kuna wengine wako na laana ya ndoa. Hata akiolewa kidogo inaharibika. Narudi nyumbani. Kuna wengine wako na laana hata ya kanisa. Kikaa kwa kanisa moja kidogo anaenda ingine. Kikaa mwezi mmoja anaenda ingine. Leo ifunjwe katika jina la Yesu. Ili mambo mazuri yatokee, onekane. Cha muhimu leo mambo ni ngapi? Mambo ya leo ni mangapi? Mawili. Ni kumaanisha utafakari, hilo ni la kwanza. Utafakari laana ile inakutesa. That's one. Number two, maana umeitumikia, uombe Mungu msamaha. Maandiko imesema hawa walikuwa young, young brothers, lakini walifanya kazi ili wabarikiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwaka huu vile tumeanza mwaka sasa, tuanze na hizi baraka za Mungu, na tunapoendelea mbele, ukivunja hiyo laana leo na uombe msamaha leo, uanze mwanzo mpya leo, kitambo tufike tarehe kama ya leo, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka unayekuja utakuta umepiga hatua ndefu kimaendeleo. Maana katika uokovu sio kukaa tu na kusema mimi nimeokoka naenda mbinguni. Hiyo ni sawa, lakini kwa dunia hii tunahitaji matunda ya nchi hii, hata sisi tukule. Lazima tutesti mbingu tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Maana hao wote tunasoma katika maandiko walibarikiwa hapa duniani. Ndio Mungu athibitishe ako pamoja na wewe, hawezi kukuacha uteseke sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunataka tuombe kwa njia ya mabadiliko, kwa njia ya mabadiliko, ili using'ang'ane sana ukiwa ndani ya Yesu. Bwana apewe sifa. Ili mwaka inapoenda kuisha ujue Mungu utakapokataa hiyo laana na uombe msamaha, uletewe baraka kwa mkono. Usike baraka zako hivi, alafu usikue ujana ujanja tena kwa hizo baraka, usitumie vizuri, na Bwana akubariki katika jina la Yesu. Na kama una mawazo mabaya kwamba ukipata kazi na pesa utaacha jamii, pole, hiyo hautapata mpaka ule kabisa ndio upate. Mnaonaje? Bwana asifiwe. Mungu anataka marekebisho, na hiyo baraka inapokuja katika jamii ni watu wasikane pamoja, kwa sababu mtu akifanya hivi akupige, unaweza hata kufa, lakini akikupiga na kidole moja yake ndiye itaumia. Kwa hivyo ndio maana tunasema umoja ni nguvu, unity is power. Bwana apewe sifa. Unity is power. Uliza mwenzako, umekumbuka laana ya kwenu? Tunataka tuibomoe leo ili ufunguliwe, uwe na uhuru katika jina la Yesu. Amen. Tupe Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Tunataka tukiomba leo, hata wewe utafeel, hata wewe utafeel kuna laana imeondoka, kuna kitu Mungu amefanya, kuna kitu Mungu ameondoa. Najua kuna poma iko na laana ya ulevi, mpaka mtoto anakunywa, mjukuu anakunywa, mama anakunywa, baba anakunywa, hata mgeni akitembea hapo anaambiwa karibu chai, akikunywa hii ni chai kweli? Anaambiwa hiyo hapa kwetu ndio tunakaribisha watu. Hiyo ni laana, maana imewatawala na imewaweza. Bwana apewe sifa. Sasa mahali ulevi umetawala, hiyo boma haina heshima. Sasa tunataka tuombe kwa sababu wewe umetoka kwa hiyo ukoo, tufunje hiyo boma ifunguliwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ndio wale waliyefungwa kwa hiyo njia kwapata kuona baraka. Na unajua tukisema tunafunja laana, sio ile za ile tunaomba wewe unaangalia mwingine. Taniangukia. Unaangalia mwingine anasema nini? Pengine ni mchawi. Hata ya kwako tunataka tusikie. Bwana apewe sifa. Kanisa ya Roho inatakikana hivyo. Ukiomba hata kama ni kipindi ya maombi, ingia tu kwa maombi. Ile maombi serious. Bwana apewe sifa. Hata mahali itaenda kuishia kwa hujui. Bora tu usikie imai. Na laana hiyo imeondoka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Sana sana ninaona watu wengi zaidi ya 40 wako na hiyo maneno. Over 40. Naona wengi wengine walipigana na mama, mama akatoa nguo akarusa. Nimeona wengi walipigana na baba, mwingine alipigana na auntie, mwingine naona alitumwa na head teacher akakula pesa. Yaani watu over 40. Sasa ile mambo walitamkiwa imewaweza. Kama vile iliweza nani? Ilimuweza Kaini. Na ndio naona usiombee mchawi akufe. Hawezi kufa. Umesikia yule maandiko yamesema? Akaambiwa nenda na ukae. Na watu hawatakuua. Kwa hiyo mchawi, mtu mbaya anakaakaa, akufangi haraka. Bwana asifiwe. Ni Mungu tu mwenyewe anaamuanga, anasema huyu sasa leo enough. Lakini wewe mwenyewe ukiomba akufe na unaona una roho. Una roho. Useme huyo mchawi na akufe katika jina la Yesu. Wiki moja baadaye mkipatana amenona anatembea. Mpaka unasema hawezi kufa haraka. Maandiko imesema vizuri, akaambiwa nimekuweka alama utembee. Huyo mtu amewekwa alama, hata akinyesewa oma isikie. Amewekwa alama ili watu wamuone ni mtu ambaye huyu aliachana na Mungu, si mtu wa baraka, lakini ako tu. Akinyesewa ako tu, kazi ikiisha ako tu, akipata hata kazi hawezi kusaini, ameparara tu, ako tu. Maana ni mtu wa laana, ametiwa alama, asiwawe na mtu. Biblia imesema alitiwa alama asiwawe na mtu, akaambiwa tembea, akaenda kuishi katika nchi ya Nodi. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Alafu na wewe mtu aliyewekwa alama atembee, Huyu mtu hana chochote kizuri. Hata nguo hawezi kuwa naye mzuri. Alafu wewe unaamua unatembea naye. Mtu wa laana, hata ukimpea nguo yako nzuri, kesho ukikuta imepasuka, unamuuliza best. Yaani hii ni ile ya juzi. Nakwambia hata mimi naona hivyo tu, achali. Maana huyu sio mtu ambaye special mbele ya Mungu, ni special kwa Shetani. Bwana apewe sifa. Tunataka tuombe. Yale mabaya Shetani alipanda kupitia kwa laana, damu inayelia, hiyo damu inayelia, tuombe Mungu aisimamishe. Tuombe Mungu afungue neema na afungue baraka. Yale yanayokutesa, iko yalianza na wazazi, iko yameanza na wewe, iko yalianza na babu na nyanya wa zamani. Tuombe iende, uwe na uhuru ili Bwana akukumbuke. Usiendelee na laana ya mwaka jana, ili umwambie Bwana hiyo na ifunjike, maana nimeremewa na mzigo mzito. Bwana nisaidie. Haleluya. Umwambie Bwana, hata mimi mahali nimefika kupitia kwa hiyo neno, kuna kitu nimeelewa, kuna kitu nimesoma, kuna kitu nimeelewa, na Mungu naomba unisaidie ili nitakapotoka katika hili lango leo nibadilike. Bwana asifiwe. Nitakapotoka katika lango leo nibadilike. Hata wale walienenewa midomo tu ya laana kwa sababu ya yale waliyeyafanya, lazima utubu na umwambie Bwana, kweli fulani aliniambia nilaaniwe, na nilipochunguza mwenye makosa ni we. Kwa hivyo ni kweli umwambie Bwana, hiyo kweli ilikuwa ukweli, lakini leo naomba nini? Msamaha. Utaona vile hiyo pepo itatii, maana itachua sasa, leo nimepatika, na wewe ujifungue. Si ati wengi hawajui. Hujawahi sikia wakisema huyu amefanana na anti yake aliyeolewa mara 7, ya 8 akakufa. Kwa hivyo hakukaa kamili na heshima kwa ndoa. Hiyo ni laana ama ni baraka? Hiyo ni laana ama ni baraka? Huyu anakaa kama ango yake aliyekuwa mwizi wa kondoo na mbuzi hapo zamani. Yaani wanakufananisha kwa sababu kuna kitu wameona inakusumbua. Inaitwa nini? Laana. Bwana apewe sifa. Huyu amekimbia hataki masomo kwa sababu anafanana na ango yake aliyekimbia akaacha sanduku kwa shule. Unaona hiyo sanduku? Nafikiri kufikia hapo umeelewa. Kama hujaelewa pole. Sasa nataka niombe Mungu awasaidie, aondoe hiyo laana ili muweze kusimama vizuri na kusema Bwana asifiwe. Haleluya. Laana ni mbaya, hata ukifungwa jela, hata mwizi aenda afungwe jela na amalize kifungo, afunguliwe leo saa 9. Halo, afunguliwe leo saa 9. Tena utasikia kesho saa 9 amerudishwa huko, maana ameiba. Maana ni ile roho inamwambia umechelewa kuonga mtu ngeta umunyang'anya kitu. Anasahau kwamba amekuwa kwa kifungo. Kwa hivyo laana ni mbaya. Tuombe tuikatae ili tufunguliwe, asema Bwana. Tusimame mbele za Bwana. Hakuna mtu ajui ya kwao. Mwambie Bwana ukweli. Leo ni siku ya kuangamiza hiyo laana na kuanza maisha mapya katika Kristo. Maana maandiko yamesema vyema, alifukuzwa, si ati shortcut. Alipoasi alifuku. Kwa hivyo wewe umbao unatokana na hiyo laana, baraka zako utazionea mba, lakini naomba usionee karibu katika jina la Yesu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye huruma, unasamea dhambi na makosa. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Mesaka, Sadraka na Abednego, wewe ni Mungu wa kusamea dhambi na makosa na kurejeshea watu wako neema na baraka. Maandiko yamesema ndugu hao wawili Kain and Abel Walienda kukutolea Baba, lakini ilionekana Habeli ni mubarikiwa, alipigwa vita Baba kwa sababu ya baraka yake. Ninaomba kwamba leo yule anayepigwa vita Baba, kwa sababu nampenda, kwa sababu ni mtu wa baraka, hiyo vita ifikishe mwisho. Na yule aliyeasi Baba akatenda dhambi mwenyewe, akamwaga damu mwenyewe, ama babu ama wazazi wakamwaga, na anaishi kwa hiyo shida Baba, Mungu mkumbuke. Mungu Baba mkumbuke, umsamehe dhambi na makosa, kwa sababu yeye ni Mungu. Umejaa rehema na neema. Tunakuinua Baba, tunakuabudu Kristo kwa sababu ya siri hii umefichua. Mungu wa rehema, yule ameona yake na amekubali, usiwache aendelee na hiyo mateso ya laana, usiwache aendelee na hiyo laana ya damu. Mungu mkumbuke. Mungu Baba mwenye rehema, ukumbuke watu wako Baba, kila mwenye anatembea, kila mwenye anaishi Baba na laana na imemlemea, umukumbuke Jehova, umutakase Mungu wa Yakobo, ubadilishe maisha yake Baba, hiyo laana isiwe na nguvu tena, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu. Umejaa rehema na neema. Maandiko yamesema Baba, ukamwambia Kaini amelaaniwa kwa sababu ya kuwa ndugu yake. Yoyote anaishi kwa laana Baba, naomba leo mkumbuke Mungu, naomba leo mkumbuke Mungu, naomba leo mkumbuke Mungu. Hiyo pepo ya laana Baba uiondoe, Mungu wa rehema. Ori tarabosika rabora bai. Wale wameishi kwa hiyo laana wakiwa wanaijua na wanaitumikia Baba, na leo wamejua ni vyema kutubu na kurudia. Na waombea rehema, na waombea rehema, na waombea msamaha, na waombea msamaha Baba. Tutasema sote msamaha kwa nguvu. Nawaombea sote msamaha Baba, nawaombea wote msamaha Baba, nawaombea wote msamaha Baba. Uwakumbuke Baba waliyemwaga damu Baba, uwasamehe Baba, uwasamehe Baba. Wanaishi na laana Baba, laana yoyote ile Baba, uwasamehe Baba, uwasamehe Mungu wa uzima, uwasamehe Mungu wa Yakobo, uwasamehe Simba wa Yuda, uwasamehe Kristo. Na hiyo laana inawasumbua leo uiondoe kwa Baba, leo uiondoe kwa Baba. Tumekataa hiyo laana Baba, tumekataa laana, laana ya damu, laana ya uchawi, laana ya magonjwa, laana ya wizi, laana ya umasikini, laana ya mafanikio. Hiyo laana inayozuia mafanikio Baba, kila aina ya laana tumekataa Baba. Bora iraten, kataa laana katika jina la Yesu. Bori tarabosika rabai, kataa laana, kataa laana katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kila aina ya laana kwa maisha yako umekataa laana ya Shetani, kila laana ya Shetani. Mwambie Bwana umekataa, mwambie Bwana umekataa, mwambie Bwana nimekataa, mwambie Bwana nimekataa, mwambie Bwana nimekataa kila laana ninaishi nayo Baba. Mwambie Bwana Yesu nimekataa Bwana, nimekataa laana, nimekataa laana huko, nimekataa damu huko, nimekataa katika jina la Yesu, nimekataa laana. Mwambie Bwana nimekataa, mwambie Bwana nimekataa, mwambie Bwana nimekataa, nimekataa laana kama ni ya Kaini ya damu Baba, Bwana nimekataa. Mwambie nimekataa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nimekataa, mwambie Bwana nimekataa, sitaki kuendelea hivi. Mwambie Bwana Yesu, mimi nimekataa, nimekataa laana, nimekataa laana, laana ya ukoo. Mwambie Bwana nimekataa. Yes, mwambie Bwana nimekataa laana ya ukoo, nimekataa. Mwambie Bwana Yesu nimekataa. Yes, yes, mwambie nimekataa. Mwambie Bwana mimi nimekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, nimekataa laana, nimekataa laana, nimekataa laana, nimekataa laana, laana ya ukoo, laana ya kwangu, laana ya mababu. Mwambie nimekataa. Mwambie Bwana Yesu nimekataa. Mwambie kwa nguvu, umekataa laana. Yes, yes Lord. Bora bye Baba. Mwambie Bwana nimekataa. Mwambie Bwana Yesu nimekataa hiyo laana. Mwambie Bwana nimekataa. Haleluya. Mwambie nimekataa. Mwambie Bwana nimekataa. Nataka kukombolewa. Mwambie nimekataa. Mwambie Bwana nimekataa. Mwambie nimekataa.
Nimekataa kila aina ya laana, mimi nimekataa. Santarabosikarabay. Mwambie Bwana nimekataa. Oh, rebai. Mwambie Bwana Yesu, nimekataa laana. Mwambie nimekataa. Iko karibu kwenda. Mwambie nimekataa. Rabai. Pabaradhi. Laana kuondoka sio rahisi. Lazima Bwana ingilie. Laana ivunjike ili ukombolewe. Asema Bwana. Asema Bwana. Asema Bwana. Mzigo wa dhambi, mzigo wa laana, Bwana anataka kuondolee ili uwe huru katika jina la Yesu. Kataa laana, laana ya ulevi, laana ya uchawi, laana ya damu. Mwambie Bwana umekataa. Santarabosika rabai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Bori tarabosaya. Nenge Yesu ribagantarabogoria. Bari tarasaidarikai. Nenge Yesu riboi ragai. Jehova rigantarabosaya. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye rehema. Oh rebai. Oh Mungu wa Yakobo. Santarabosika radai. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu rebai radin. Ondoa laana Baba. Ondoa laana Baba. Ondoa laana Nabii. Ondoa laana katika jina la Yesu. Baba ondoa laana. Baba ondoa laana. Laana ya kung'ang'ana. Baba naomba uondoe. Laana ya kung'ang'ana. Baba naomba uondoe. Laana ya magonjwa. Naomba Baba uondoe. Laana ya vita Baba. Naomba Baba uondoe. Laana ya damu. Ribe. Laana ya damu iondolewe. Tumekataa hiyo laana ya damu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Laana ya damu ya ukoo. Tumekataa Baba. Tumekataa hiyo laana. Laana ya damu Baba. Katika jina la Yesu. Hiyo laana iondolewe. Katika jina la Yesu. Hiyo laana ya damu. Laana ya damu iondolewe. Kataa laana ya damu. Ribai. Baba ribai. Baba ratin. Baba ribai. Yes Lord. Borai. Baba ratin. Togoi ragai. Jesus ribai. Tawala. Tawala sasa. Tawala Baba. Mungu mwenye rehema. Wakombolewe. Takasa njia zao. Wainue Baba. Ondoa kila laana inayowatesa Baba. Bori tasaida. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Chochote walinyang'anywa kupitia kwa hiyo laana, naomba sasa katika jina la Yesu wapokee, wapokee. Yes, yes, wapokee katika jina la Yesu. Chochote walinyang'anywa kupitia kwa hiyo laana ya damu, sasa wapokee, sasa wapokee. Oh, ribai, sasa wapokee, sasa wapokee, sasa wapokee. Mahali kuna msamaha, kuna baraka, kuna kuinuliwa, kuna kufunguliwa. Baba wametubu, Baba wameomba. Mungu wa Israeli, kipindi hiki sasa onekana kwa Baba, onekana Rabi, rejeza baraka zao, rejeza Baba. Mwambie Bwana rejeza, mwambie Bwana rejeza, mwambie Bwana rejeza, rejeza baraka zangu. Mwambie Bwana rejeza, mwambie Bwana Yesu rejeza, mwambie Bwana rejeza. Bwana Yesu, mwite Bwana Yesu, mwambie nirejeze, mwambie Bwana, mwambie Bwana, wewe ni Mungu, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Oh, reba, Mungu wa baraka, Mungu wa kuinua. Haleluya, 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 haleluya. Yes, yes Baba, yes Reba, yes Radin, Bori tasaida, nenge Yesu Reba, yes Reba Radin, Baba Reba, yes Reba, yes Radin. Onekana, onekana Baba, onekana Baba. Vile uliitana wakaitika watakatifu, wakaitika watakatifu. Oh Reba, iko wapi sauti yako? Iko wapi Baba? Sauti yako Baba, iko wapi sauti yako? Iko wapi sauti yako? Bori tasaida, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rabi, para tarago, nenge Yesu rebai, waitanie baraka zako, baraka zako, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, wewe ndio una uwezo, wewe ndio unabariki. Naomba mwaka huu wafanikiwe, wainuliwe, waone nyota na baraka zao. Yes, yes, yes. Mwambie Bwana Yesu uko tayari kupokea. Mwambie Bwana uko tayari.
Uko tayari? Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, niko tayari kupokea baraka zangu za mwaka huu, niko tayari. Mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, niko tayari kupokea. Mwambie Bwana Yesu, niko tayari. Haleluya! Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, niko tayari kupokea. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, niko tayari Baba. Mwambie Bwana Yesu, niko tayari nipokee chochote Baba niliyenyang'anywa, niliyenyang'anywa, niko tayari Baba. Oh, ribai, oh, radin, oh, ribai, Baba wa neema, Baba wa Yakobo, Mungu mwenye mamlaka, wacha wapokee kilio chao sasa. Yes, pokea sasa. Oh, ribai ratin, Baba ritai, pokea neema, pokea neema ya mwanzo mpya, pokea neema. Odiribai, pokea neema, pokea neema sasa, pokea neema. Chochote uliyenyang'anywa Bwana amerejesha baraka ya mwaka mpya. Yes, Lord Almighty. Palai Baba, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai. Yoyote aliyenyang'anywa, rejeza ndoa, rejeza gari, rejeza baraka, rejeza biashara, rejeza kazi. Yes, yes Lord, yes Lord, yes Rebai, yes Baba, yes Radin, rejeza Baba, rejeza Rabi, rejeza, rejeza, rejeza. Roho Mtakatifu, bora taragai, nenge Yesu rebai, bora iratin, deod rebai, Baba Radin, Baba rebai, Baba rebai, nenge Yesu Radin, rogoi ragai, Jesus rebai, Santa Rabosaya, nenge Yesu rebai, nenge Yesu Radin, bora iratin, Baratarabosika, nenge Yesu rebai, bora iratin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu Radin, Baba rebai, Baba Radin, Baba Ridai, Baba Radin. Yes, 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 yes. Balai, Baba Rebai, Balai Radin, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Barai Radin. Naomba Baba, malaika wa baraka, malaika wa baraka, malaika wa baraka asuke sasa juu yao na kufungua baraka zao katika jina la Yesu. Yes, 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 yes Lord, yes Lord, yes Rabbi, wafungulie, wafungulie neema mpya, neema mpya, neema mpya. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema ameachilia neema ya Yesu. Rebai ratin, Baba rebai, Baba rebai, Baba ratin, Baba rebai. Yes, yes rebai, dogoi, barai, Baba radin. Yes rogoi, Baba rebai. Yes radin, barai ratin, Baba rogoi. Yes Lord, bori tasaida, nenge Yesu rebai, Baba ratin. Shika kifua na mkono wa kulia, mwambie Bwana, mwambie Bwana, borai, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nifungulie baraka. Yes rebai, yes rebai, yes rebai, yes rebai, yes Baba, dogoi Baba, fungua, fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa. Yes, ingia sasa, tawala, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa. Yes, tawala, tawala sasa. Mungu mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka, tawala, tawala sasa, tawala sasa, rejeza kwao. Yes, rejeza Baba, rejeza, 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 rejeza. Hodi hodi, Baba ribai. Yes, yes, Baba. He. Yes ribai. Yes, yes, yes. Pokeeni neema, neema, roho ya baraka, roho ya baraka, ndio hiyo, roho ya baraka, ndio hiyo sasa, roho ya baraka. Yes ribai, yes radin, yes ribai, yes Baba, roho ya baraka juu yao sasa, roho ya baraka. Yes ribai, Baba radin, hodi hodi, hodi hodi, fungua milango ya baraka, mbolai, Baba radin, Baba radin.
Wapokee hiyo neema. Sante Baba, sante Rabi, sante Baba, maana umeendelea kuwatendea. Sante Baba, sante Kristo, sante Baba, Mungu wa rehema, Mungu wa Yakobo, sante Baba, sante Rabi, sante Kristo, maana Baba umetenda, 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 umelipa deni. Sante Baba, sante Rabi, rotorogoi nenge Yesu rebai, wa kuabudiwa ni wewe Baba, wa kuinuliwa ni wewe Jehova. Santa Rabosaya nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu Baba, nenge Yesu redai, nenge Yesu Baba, Mungu wa Yakobo, mwenye neema na mwenye mamlaka, ni wewe Baba, ni wewe Rabi. Kuna mama ana watoto watatu na walikuwa wanamsumbua sana wote, lakini Bwana amewakomboa. Bwana ameleta amani. Bwana ameondoa hiyo laana iliyokuwa inasumbua watoto. Imeondolewa, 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 imeondolewa. Kuna mwenye alikuwa anafunja damu kwa muda mrefu. Hiyo ni laana iliyotoka nyuma, imeondolewa. Baadaye ilikuwa ileta kansa, Bwana ameiondoa, Bwana ameiondoa, Bwana ameiondoa. Haleluya, haleluya. Bori tasaida nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, bori tasaida rekai. Watu 18 walikuwa wamefungwa kwa ajili ya uokovu, wamepokea Biblia ya Roho, Biblia ya Roho. Borai Baba, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu Baba, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai. Watu 9 wamefunguliwa, wamekuwa kwa ndoa ikiyumba yumba, ndoa imesimama, asema Bwana. Togoiragai nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, nenge Yesu rogoi, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radai, borai ratin, Baba rebai, Baba radin, chelle golagai, nenge Yesu rebai. Nabii Powerful Christian Church, Nabii Powerful Christian Church, Nabii Powerful Christian Church, asema Bwana, ni kanisa ya baraka, ni kanisa ya baraka. Hako pamoja nasi, ameachilia neema, neema ya mwaka mpya. Amesema pokea, pokea roho, pokea neema katika nabii, katika kisima pamelego nenge Yesu rebai. Ameachilia neema. Mvua ndio hiyo, mvua ya baraka, mvua ya baraka ameachilia, ndio hiyo inanyesha, mvua ya baraka, mvua ya baraka ameachilia, ameachilia mvua ya baraka. Mwambie Bwana, nimepokea. Ameachilia. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ameachilia mvua ya baraka, ameachilia Bwana mvua ya baraka. Haleluya. Bori tasaida nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai, alagori ragai, nenge Yesu rebai, Baba rebai, ratene Baba, nenge Yesu redai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin. Ndio hiyo, ndio hiyo funguo, ndio hiyo funguo, ndio hiyo funguo wa roho. Rabai Baba, funguo, funguo ya roho, ndio hiyo funguo. Balai, mipango yote iliyokuwa imefungwa ameachilia, ameachilia ufunguo, ameachilia ufunguo, funguo wa roho itatembea na sisi, asema Bwana. Miezi 9, miezi 9, miezi 9, asema Bwana, miezi 9. Oh, haleluya, miezi 9. Oh, rebai, ufunguo wa Bwana umeachiliwa katika nabii, ukifungua neema na baraka zote miezi 9, asema Bwana, kuanzia leo mpaka mwezi wa 9 atafungua baraka zisizokuwa za kawaida, zisizokuwa za kawaida, asema Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nainua jina lako, umetenda makubwa, uinuliwe Baba, utukuzwe Baba. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, umezukisha neema isiyo ya kawaida. Nainua jina lako.
Nasema Baba wastahili, Baba wastahili, Kristo wastahili, Baba wastahili. Umetenda makubwa, uinuliwe milele, uinuliwe milele, uinuliwe milele. Haleluya, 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 haleluya. Musihangaike, asema Bwana. Musihangaike, asema Bwana. Musihangaike, asema Bwana. Bolai Baba ratin, bolai ratin, Baba ribai, polai ratin, polai Baba, polai Jehova, loi lakai, Baba ribai, Baba ratin. Musihangaike, bolai ratin, Baba ribai. Kiria namba ya roho, kiria namba ya roho. Musihangaike, asema Bwana. Oriribai, Baba radin, nenge Yesu ribai, nenge Yesu radin. Baba anasema musihangaike, nitatengeneza njia hata jangwani. Musihangaike. Bori taragoria, nenge Yesu ribai, nenge Yesu radin, nenge Yesu ribai. Anasema huu ndio mwaka, huu ndio mwaka, huu ndio mwaka wa walio wake. Huu ndio mwaka. Anasema ataangamiza adui. Amesema yeye ataangamiza adui. Kila adui anapigana na wewe, usihangaike, asema Bwana, vita ni vyake. Ataangamiza adui mbele yako na utabarikiwa, asema Bwana. Bori taragai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu ragai, dotorobosika baratarabosaya, nenge Yesu rebai, pabaratin, baba rogoi, Yesu rebai, tagai lagoria, babaratin, nenge Yesu rebai, rogoria ro, rogoria ro, Roho Mtakatifu, Baba rogoi, Baba ragai, nenge Yesu rebai, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, balai Baba, palai Baba, pokea Roho, pokea Roho, pokea Roho, pokea vipawa, pokea ndimi, pokea ratin, rogoi ragai, nenge Yesu rebai, roria ro, ro rebai, ro Baba, ro rebai, ndio ndio ro, Baba ro, rabai Baba ro, ribai ratin, Baba ro, Baba ro, ro ribai, Baba ratin, Baba ratin, yes ratin, Baba ro, ratin Baba, ratin Baba, kiria namba ya ro, Baba ratin, Baba ratin, yes ratin, Baba ribai, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kiria namba ya ro, Baba ribai, Baba ribai, Baba ratin, Baba ribai, yes, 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 Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, yes Ragai, Holy Spirit, Baba ribai, Baba radin, Holy Spirit, ribai Baba, Baba ribai, Baba ribai, Baba ribai, Baba ribai, Holy Radin, Baba Radin, Baba Radin, Baba Radin, Baba ribai, yes, Hodi hodi, Baba ribai, yes Rabi, yes Rabi, Baba ribai, Baba ribai, yes, Roho Mtakatifu, yes Lord, yes Ribai, yes Ribai, yes Ribai, yes Ribai, yes Radin, yes Radin, yes Radin. Kila maadui asema Roho waliyepigana na wewe, waliyepigana na wewe, kila maadui ambao wamepanga kupigana na wewe mwaka huu, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, hawatafaulu, hawatafaulu, hawatafaulu. Bwana amekataa, amesema Rabi, hawatafaulu, atakupigania. Bori tasaida nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai. Orai pabaradin, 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 pabaradin. Mama Askofu rebai, mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako. Kila vita ya shetani mbele yake Baba, uiondoe, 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 uiondoe. Baba, Baba, Baba ribai, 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 Baba ribai. Oh, haleluya. Baba ribai. Tawala, tawala Baba, tawala Baba, Baba. Raten. Baba ribai. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Odi odi Baba, odi odi Rabi, odi odi Baba, odi odi Baba, odi odi Rabi, odi odi Ribai. Hiyo roho ya kifo kwa nyumba ya Milly Kemunto Baba iondolewe, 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 iondolewe. Magonjwa kwake iondolewe, iondolewe, iondolewe. Magonjwa ya kifo iondolewe. Bwana atawale. Ndio, ndio. Bwana atawale. Bwana mutawale. Tawala nyumba yake, tawala njia zake. Oh, ribai. Baba ribai, Baba ribai, Baba ribai. Yes Radin, yes Radin. Mwambie Bwana niachie baraka. Mwambie Bwana Yesu niachie baraka. Mwambie mpaka mara ya saba. Mwambie Bwana Yesu niachie baraka. Mwambie ukimaanisha, mwambie niachie baraka. Oh, ribai, waachie baraka ya Roho, baraka ya Roho, waachie Baba, waachie Rabi, baraka ya Roho, baraka ya Roho, achilia juu yao, achilia juu yao, baraka ya Roho, baraka ya Roho, baraka ya mafanikio, baraka ya uzima, baraka ya amani. Haleluya, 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 haleluya. Santai ragai. Yes Rabi. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Yes Lord, yes Lord. Baba ribai, Baba Radin. Yes, yes, yes. Holy, mutakatifu, mutakatifu ni wewe Mungu mwenye neema, mwenye mamlaka. Sante Baba, umetutendea mambo makubwa. Haleluya. Kyrie eleison, Sayun, Kyrie eleison, Sayun, Sayun, Sayun. Kyrie eleison. Yes. Sante Baba, sante Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu mwenye rehema. Yale umetenda ni mambo makubwa. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Baba unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili. Umetenda mambo makubwa, jina lako liinuliwe. Achilia hii baraka iende Kenya yote, iende dunia yote, wenye imani wapokee. Sante Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. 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 Tupie Yesu makofi.
Ya mbinguni sio rahisi kamwe. Katika safari wengi wameshindwa, wajaribiwa sana, tena wameshindwa. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Ombi sana sana, hapo safari, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ombi sana sana, hapo safari, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Safari wengi wameshindwa, wengi wameanguka na kukata roho, bali shangwe kwa wale watakaoshinda, kwani wao ndio tu watavikwa taji. Katika safari wengi wameshindwa, wengi wameanguka na kukata roho, bali shangwe kwa wale watakaoshinda, kwani wao ndio tu watavikwa taji. Ombi sana sana, hapo safari, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ombi sana sana, hapo safari, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ongoza njia, twakusihi sana, hapo safarini utupe nguvu, tusirudi na nyuma, bali twende na mbele, tupiganie taji ile ya uzima. Mwongoza njia, twakusihi sana, hapo safarini utupe nguvu, tusirudi na nyuma, bali twende na mbele, tupiganie taji ile ya uzima. Ombi sana sana, hapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye